Wino nzito.
Mhm.
Wala sisi tumekuja kwa ajili ya wino mzito. Najua mengi yamezungumzwa tangu tulipoachana jana ikiwemo taarifa kubwa ambayo majira ya jioni pale Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitumia kwa takriban dakika 9 jana, kwa na hesabu jana kwamba dakika ngapi zitatumika kututajia baraza letu la mawaziri, kama dakika 9 hivi zilizokamilika, akitutajia wizara 27 ambazo sasa ndo zinakwenda kuliongoza taifa kwenye wizara mbalimbali.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo wapo walioula,
Mm.
wapo waliopotea, sema waliopotea ama waliopumzika.
Mm.
Tumie lugha gani kuwafariji
Hiyo waliopotea inamaanisha wamepotea kwenye ile kwenye ramani ya kutajwa ile.
kwenye ramani ya macho ya uteuzi?
Tutumie wapo
Tumie lugha ipi ya kufariji?
Sura mpya.
Wapo waliopumzika.
wamepumzika. Sasa unasema sura mpya, anasema walokuja, anasema waliondoka, walopumzika tutumie.
Sura mpya ni waliokuja, walioondoka sasa ambao walikuwepo, waliopumzika, walioondoshwa
Walikuwepo.
Pale kwa sababu huwezi kutumia hivyo.
alikuwa ni baraza jipya, basi waliopumzika
Kwa sababu ni jipya ambao labda hawako safari kwenye mkeka.
labda ambao hawajafikiriwa awamu hii.
Lakini unajua mambo unaweza kushangaa baadaye nini pap pap pap, si unajua tena.
Nafasi ni nyingi, nafasi ni nyingi, bado serikali inaundwa. Kwa hiyo mtu kama una ndugu yako yote ambaye hujamuona, pigie simu mwambie cool down.
Unajua serikali ni kama timu ya mpira. Unajua ni kama timu ya mpira. Sasa unajua timu ya mpira ina wachezaji 11, alafu inakuwa na substitute.
Sababu kwa lazima kwanza
Kwa kadi tunavyotafuta ushindi, tunaangalia na ingi nani ili tuweze kupata ushindi ambao tunafanyaje tunautaka. Kwa hamna shida mjomba.
Tunautaka.
Si kushangaa.
Sasa baraza la mawaziri jana limetajwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, wizara 27 ndio idadi ya wizara ambazo zinahusika.
Mhm. Mm.
Jumla ya mawaziri na manaibu ni 57. Katika mgawanyo huo wanaume ni asilimia 77 na wanawake ni asilimia 23.
Mm. Mm.
Umeona eh?
Sawa.
Sasa Balozi Omari amekuwa waziri wa fedha, hawa ni wapya.
Mm.
Angela Kairuki mali asili.
Mhm.
Homera ni katiba na sheria.
Mm.
Nyansaho ni ulinzi.
Mhm.
Paul Makonda naibu waziri habari.
Ndio.
Makamba ni naibu nishati.
Mm.
Lakini Joel Nanauka waziri wetu maendeleo ya vijana, ofisi ya rais pale maendeleo ya vijana.
Mm. Ndio.
Na hii ndio ilikuwa gumzo jana.
Nimeona watu wengi sana
Tukawa tunajaribu kuangalia sasa tunamtumiaje kijana mwenzetu.
ambaye ameingia kwenye wizara,
Unajua Nanauka amekuwa ni miongoni mwa wale watu ambao wamekuwa wakituambia kwamba kijana, ili ufanikiwe lazima ufanye hivi.
walikuwa kwenye, yani alikuwa motivation.
Sasa yuko kwenye level ya kutufanikisha, sio kutuambia tena.
Alikuwa kwenye kumotivate watu vijana.
Alikuwa kwenye kutumotivate. Sasa yuko kwenye level ya kutuambia tufanye nini.
Na sio kutuambia Bwana Mtei yupo kwenye level ya utungaji sera
Kwa
Tungaji sera.
na usimamizi.
Yaani saizi hana wa kumlaumu.
Yaani yale
Anatakiwa yeye ndo atupe direction tunaendaje.
tunaendaje?
Mambo ya kusema si vijana atupe njia.
baada ya kutoka ile
Sema nimeona uteuzi wake vijana nimependa reaction.
na
Ni moja kati ya watu ni mpya kwanza kwenye siasa.
ndio hiyo nilikuwa nasema mimi moja kwa moja, yani ni mpya ambaye ameingia kwenye siasa.
Ni mpya kwenye siasa.
Kwa sisi wale kwa wafuatiliaji tulikuwa tumuoni sana kwenye masuala ya siasa, si ndio? Kwa mzigo ile pap kuingia kwenye siasa moja kwa moja kwenye waziri, unaelewa eh? Lakini kwa vijana kwa sababu wengi walikuwa wanamfuatilia, si ndio mjomba? Yani zile darasa
Ndio.
The motivation speaker, madarasa ya mafundisho ya mafanikio, uongozi, tabia, kufanya vizuri, tabia njema.
zile alizokuwa anazitoa yale madarasa mafundisho ya vijana na nini, si saikolojia na nini na vitu kama hivyo.
Ila katika hili hapo kabla hujaondoka katika hili ni kwamba nafikiri ile dhana sasa ya dhana ya uzoefu na uzoefu wa mtu na vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya, sawa eh? Na hata mazingira ya sasa hivi nafikiri hapa kwa Joel Nanauka ina apply. Yaani yeye kama kijana moja alikuwa vitu ambavyo ananifanya, alikuwa anaongea na vijana mbili, lakini vile vile mahitaji ya sasa tatu, ukiangalia historia yake nne. Kwa sasa ni waziri ambao kutazama vijana wamepata mtu ambaye alikuwa anazungumza nao. Kwa sababu yake ukitazama yale madarasa ambayo alikuwa anafanya mikoani, si Mwanza, Arusha, wapi, Dar es Salaam, YouTube, alikuwa anazungumza na vijana.
Na vijana.
Sasa amechaguliwa waziri ambaye ukitazama yani Changamoto na watu ambao kutana nao kila siku anawafahamu. Kwa katika uteuzi ile dhana kuangalia haiba ya mtu na historia na uzoefu imeapply hapa vizuri sana kwenye John Nanauka.
Safi, haina shida. Sasa wapo waliobaki kwenye wizara zao.
Mjomba, kwa hivi. Kwa hivi.
Ngoja tufanye kazi.
Wako ambao ni kina nani?
Waliobaki kwenye wizara zao Ambao ni miongoni pia mwa waliokuwepo Juma Aweso, Mohamed Mchengerwa, Yusuf Masauni, Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wetu huyu, Profesa Makame Mbarawa.
Kabudi ndio Ndio, uchukuzi kule.
Hawa bana rais ameona kaeni hapo hapo bado mna cha kufanya.
Kule mlipokuwepo. Wengine kwenye michezo, wengine kwenye maji, si ndio bwana eh?
Ndio bana. Wote wamebakia uchukuzi, wamebaki kule.
Wengine kwenye masuala ya uchukuzi, baki hapo.
Wapya?
Sasa wapo wapya, si nimeshakutajia Daniel Chongolo, Dr. Bashiru Ali, Salome Makamba, Paul Makonda, Wanu Hafidh Amir.
Bashiru Kakuru hapo ndio. Hapo umekusanya mpaka manaibu waziri hapo sasa.
Nimechanganya kwa sura mpya kwenye baraza.
Sura mpya zile.
Zipo nyingi.
Wako wengi.
Wako wengi sana, wako wengi sana.
Na walioachwa wale senior
Walioachwa sasa, yupo Hussein Bashe, Dr.
Wako pia.
Doto Biteko, Dr. Suleiman Jafo,
Ndio aliyekuwa kwenye wizara ya biashara ile viwanda.
ndio Jenista Mhagama, Dr. Damas Ndumbaro, wote hao wamepumzika.
Wote mama.
Wamepumzishwa. Au wameachwa. Sema wameachwa inakuwa jambo baya sana.
Basi hawako kwenye
Wameachwa. Hawapo. Hawapo. Sababu tafuta sura lugha laini lakini sasa haipatikani.
hawajateuliwa. Hawajateuliwa.
Hawajateuliwa.
basi tuseme hivyo hawajateuliwa.
Hawa lakini ukisema hawajateuliwa maana yake ulitaka
Hawajateuliwa.
Bado utaka wateuliwe?
wateuliwe.
No, ni kusoma katiba.
No.
Yaani sio lazima wateuliwe. Kwa kusema
Kusoma katiba.
Ukisoma katiba
hawajateuliwa.
Katiba ndo inavyosema
kwamba
Hawajateuliwa.
mtu atakuwa waziri akiteuliwa. Mtu atashika nafasi ya waziri au naibu waziri akiteuliwa. Kwa hawa hawakuteuliwa.
Basi hawajateuliwa.
sema kumekuwa na matazamio ya watu wengi kwamba fulani atakuwepo, si ndio? Ile fulani atakuwepo, Lakini sasa ndio
Lakini mimi katika hiyo kusema matazamio ya watu wengi bwana Lupokela, bunge lina wabunge 272.
yaani unajua kuna watu wamezoeleka kuonekana.
Umesikia? Nakuelewa.
Unaona, yaani kwa mfano mimi na Exaudi Mtei, hata msikilizaji anajua bwana asubuhi akiwasha atatusikia. Si ndio maana yake?
Ndio.
Kwa hiyo wewe sasa ile siku akiwasha ndo labda amsikia labda mchungu peke yake. Na kisa labda amezoea timu ya watu watano.
Ndio.
Ndio maana yangu hiyo kwamba bwana Mtei atamsikia, yani iende irudi atamsikia Mtei. Lakini kwa nani hajamsikia, anamsikia kisa asubuhi.
Naheshimu mawazo yako.
Ngoja wewe kwani ulikuwa unataka kusemaje?
Mimi sisemi chochote, naheshimu mawazo yako.
Mjomba, huyu jamaa hajanielewa nini?
Mimi nimekuelewa, ndio maana nikasema naheshimu mawazo yako.
Sasa wewe ndio hivyo, ndio hii aloitaja. Yaani kwa mfano kuna mtu alikuwa anaamini labda fulani angerudi sehemu fulani, na fulani angerudi, yani fulani labda angekuwa hivyo.
Mazoea sasa.
Sasa kuna Wizara ya Kazi, Ajira na Uhusiano. Hii inasimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu, itakuwa chini ya Deus Sangu akisaidiwa na Rahma Riadhi Kisuo. Majukumu yake makubwa yatakuwa kujenga mazingira bora ya ajira na uhusiano kati ya serikali. Hii uhusiano imeingia baada ya ile vijana kutoka pale.
Sasa hii umeita hoja nzuri sana Mtei. Ni Wizara ya Ajira na Uhusiano.
Kazi, ajira na uhusiano.
Sasa kwa mfano kuna
Ila kumbuka mchungu, baadaye tutazijadili hizi moja baada ya nyingine.
nyingine.
Hapa tunazipitia tu.
Pata nafasi nzuri ya kutazama
Sawa.
Baadaye pale the interview tuna muda mrefu tutajadili haya tu.
malengo,
Sawa.
Ulikuwa unataka kusemaje?
faida.
Nilikuwa nataka kusema kwamba hii wizara nayo imekuja kimkakati zaidi kwa wakati mwafaka. Kwa sababu ndani ya masuala ya ajira, sawa, na masuala ya kazi kuna hiyo dhana ya kutengeneza mahusiano. Kuna mahusiano kuanzia mahali pa kazi, sawa, kwa mfano kama hapa, na kuna mahusiano kati ya kazini na wadau wengine ambao nasema ni social partner. Umeelewa? Kwa sababu ili tuweze kupata tija kwenye taasisi tunahitaji kuweza kujenga mahusiano. Kwa hiyo sasa wizara kama ukitazama itakuwa inahusika vile vile nafikiri hata kuangalia dispute. Umeona, kuangalia migogoro mahali pa nini pa kazi kutazama.
Haina shida.
Mjomba Kairuki ulimtaja wapi? Mimi nimeona kwenye Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Ni mawasiliano na teknolojia
Yuko hapo Mheshimiwa Angela Jasmine Mbelwa Kairuki.
basi na magazeti yamechanganya, yameandika
Yuko hapa, niko na ule mkeka.
Uko na mkeka.
maliasili, yamechanganya.
Upo na PDF.
Niko na ule mkeka sasa, ili kuleka sawa Maana mambo ni mengi mjini hapa.
Fanya jambo zuri sana. Fanya jambo zuri. Kuna gazeti lilichanganya pale
Kuna gazeti moja
likachanganya likaandika maliasili, nadhani pia mkanganyiko wa maandishi.
Lazima tuende nalo sawa. Alafu kuna nilimuona pia kuna kijana mmoja ameingia. Kuna kijana mwingine pia
Vijana wengi humu.
naibu waziri Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani. Unamkumbuka?
Ndio.
Na yeye naona ameingia kwenye mifugo na uvuvi pale.
Ngwasi Ngwasi ndo alikuwa maarufu sana kwenye mkutano wa CCM ule.
Yule kijana yule.
Ndio nakumbuka.
Sasa kipindi kitu tunatumia neno mwana da, sasa hivi inabidi tutumie
Naibu waziri
Kwa hiyo waziri wake anakuwa ni Dr. Bashiru.
Bashir Walika Kakurwa.
Bashiru Kakurwa.
Kwa hiyo yuko pale chini pale. Nasema ngoja ni mtafute maana jana alitajwa pale sasa. Kwa kwenye mkeka.
Kwa wizara yetu ya habari maana yake itakuwa na Palamagamba Kabudi,
Wizara yetu ya habari. Wizara ya habari.
ambayo manaibu watakuwa ni wawili, si ndio hivyo?
Ngoja nirudi kwenye wizara ya habari.
Atakuwa ni Mwana FA pamoja na Paul Makonda.
Yes, wawili.
Vijana watupu wa wawili hao.
Wako wawili pale.
Ukimsaidia baba yetu Palamagamba Kabudi.
Pale Magamba.
Profesa, usahau profesa.
Profesa, tangulize profesa.
Profesa kaka.
Profesa Palamagamba Kabudi, safi kabisa bana.
Ni watu wawili pale.
Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inaongozwa na Rhino Nyanshaho, wakati Wizara ya Ujenzi inaendelea kuwa chini ya Abdallah Ulega akisaidiwa na Godfrey Kasekenya.
Ndio.
Taendelea kutajia hapa hata baadaye kule. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaendelea kuwa chini ya Profesa Adolf Mkenda akisaidiwa na Wanu Hafidh Ameir.
Iko pale pale. Mkenda ndio. Sasa hiyo ni ingizo jipya hilo.
Huyu pia ni mpya kwenye baraza.
Kwenye ile sura mpya ulizozitaja nenyewe pia iweke hapo.
Sura mpya naye pia yupo hapa. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inaongozwa na Dr. Leonard Akwilapo akisaidiwa na Kaspar Mmuya. Unaona eh?
Jomba nikupe wizara ya afya.
Wizara ya Afya muhimu.
Mimi naomba nikupe hiyo pia. Wizara ya afya. Afu hawajamtaja yule nani pia katika watu waliosema bwana hayupo walioachwa. Umeona umetaja kina Jaffa kina nani? Kuna kule vipi yule?
Wa Tanga. Wapi?
Tanga. Yule alikuwa kama naibu.
Wizara ya Afya.
Wizara ya Afya yuko waziri Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa.
Wizara ya Afya.
Wizara ya Afya.
Kwenye wizara hiyo ni mpya.
Si mjomba.
Kwenye wizara hiyo yeye ni mpya.
Ni mpya
Alikuwa
Alikuwa
Katika
TAMISEMI maana yake.
TAMISEMI.
TAMISEMI alipiga wizara nyingine alafu
Hiyo maana yake ni Jenista Mhagama amepisha.
pisha
Ndio hivyo eh? Safi.
Lakini pia hiyo wizara ya afya unaokupa sio Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi ni naibu waziri.
Naibu waziri. Safi.
Mimi niko na ile PDF mjomba.
Na ni muhimu wananchi wakae nalo hilo.
Mimi hili nilipakua kuwa nalo kabisa.
Walisome hilo.
Ili si unajua lazima tu tunaenda nao sambamba.
Muhimu.
Uapisho ni leo pale Ikulu.
Ndio. Ndio.
Hakuna kupumzika hapa. Kesho leo, kesho kae kazini.
Ndio nilikuwa namuuliza hapa nani? Nilikuwa
Tuanze kufanya ziara za kushtukiza. Tuanze kuona uwaziri wako unauanzaje.
namuuliza nani?
Sasa ukisoma ibara ya 56 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi: waziri au naibu waziri hatashika madaraka yake ila mpaka awe ameapa kwanza mbele ya kiapo cha uaminifu na pia kiapo kingine chochote kitachohusika na utendaji kazi yake kitachowekwa kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge.
Hiyo.
Kwa hiyo baada ya uapisho leo, sawa
Ndio hiyo nilikuwa namwambia Mchungu mapema, nilimuuliza kwamba bwana, kwa hiyo mzigo mtu anaanza kazi lini?
kwa kisha hapa.
Akasema bwana, Hebu tusikie hii hapa alafu tuondoke, sio?
Hapa tunaanza kazi. Haina shida.
Baraza la Mawaziri. Sasa ujio wangu hapa ni kuwataja wale watakao tusaidia kwenye kazi hizo za mawaziri na manaibu mawaziri. Lakini niseme tu kwa ujumla kwamba wizara zetu, kama nilivyosema juzi ikiwa nahutubia Bunge, kwamba tumeona umuhimu wa vijana kuwa na wizara kamili ambayo itasimama nao, na wizara hii itakuwa chini ya ofisi ya Rais. Lakini vile vile tumefanya marekebisho kidogo kwenye Wizara ya Kazi, Ajira na Maendeleo ya Vijana iliyokuwa, kwa sababu vijana tumewatoa, Sasa tumeona kuna haja tuwe na Wizara ya Kazi, Ajira na Mahusiano. Na mahusiano maana yake ni kwamba atakayeshika sehemu hii ya mahusiano atakuwa na kazi kubwa ya kama tulivyosema, kufanya mazungumzo na makundi mbalimbali na wahusika mbalimbali nchini ili kujenga mahusiano mazuri, nayo itakuwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Sasa orodha kamili ya mawaziri katika wizara hizo 27 itakuwa kama ifuatavyo.
Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa hivyo jana. Nilitaka hii tusikie kabla ya kutaja nini ambacho alikizungumza Mheshimiwa Rais.
Sawa bwana, na sijui kama vijana tumeona namna tunavyopewa umuhimu kwenye hotuba za rais tangu ile ya bungeni mpaka jana. Yule jana kauli ya kwanza kabisa alianza na wizara ya vijana.
Vijana wamekuwa wakipewa umuhimu mkubwa.
Toa umuhimu mkubwa sana. Sasa sisi ni jukumu letu pia kutambua hilo. Tuanze kujua kwamba Mheshimiwa Rais anatufikiria, anatuwaza kama vijana.
Sana sana. Na mahitaji yanahitaji hivyo.
Anahitaji hivi. Sasa hiyo ni kazi pia ya Joel Nanauka kuwasilisha sasa.
Mjomba ukienda ukirudi ukienda ukirudi
Mimi nampa kazi.
Unaweza kumshauri
Mmoja kati ya watu ambao nitakuwa nawafuatilia sana kwamba anakwenda kusema nini kuhusu sisi.
sawa, tutazichambua baadaye bana mjomba.
Wala kwingineko, ACT Wazalendo yatinga kortini kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu. Kila mgombea aliandika barua tume akiomba matokeo, ingawa awali wasimamizi wa uchaguzi walikataa kuwapatia nyaraka. Tumeweza kuyapata baada ya kuambatanisha amri ya mahakama na tayari tumeyawasilisha. Anaitwa Omar Shabani, Omar Saidi Shabani kutoka ACT Wazalendo akizungumza jana kuthibitisha ACT kufungua kesi mahakamani kupinga matokeo
Wao wanafungua. Sawa, lakini hivi katibu wao tayari yuko kule, kwa hiyo inabidi wanachagua mwingine au?
ya uchaguzi. Katibu, sijui sasa kama katibu wao inasema kushakuwa katibu, ukishakuwa mbunge unaachia ukatibu. Unaweza kuwa mbunge na ukawa katibu mkuu, chama si hicho hicho.
Au unaendelea?
lakini sasa katibu, unajua katibu anatakiwa akae ofisini. Yaani unajua katibu ndo
Ndio maana kwa sababu mimi nimechukua uzoefu wa kuona vyama vya siasa vinavyofanya.
yaani katibu ndo mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za chama.
Kwa sasa aachie ili watu wengine wakae ofisini. Inawezekana. Nitawauliza vizuri ACT.
Au unaona kulikuwa na nani mmoja anapiga kula afu anakuja huku.
Unajua kwa sasa hivi yeye ana kazi kubwa ya kuwakilisha wananchi wake, jimbo ambalo amechaguliwa.
Jimbo lile.
Sawa eh? Sasa anawakilisha wananchi wake, kazi kubwa ambayo amepewa hiyo mamlaka ya kikatiba. Sasa vile vile kuna kazi ya kuendelea kukijenga chama. Umeona hii falsafa za chama, malengo yake, maazimio ambayo kimsingi wameweka. Na kumbuka kwa mfano bungeni kama unafahamu kwamba unahitaji kwenda kufuatilia miradi, kufuatilia wananchi. Kwa sijajua, lakini nafikiri katika mazingira jinsi yalivyo, kama mimi ningesema ni shauri.
Yani ukisimama kwenye jicho la kushauri.
La kushauri. Tumtafute mtu mwingine.
Safi. Haina shida. Bwana Lazarus Chakwera ametajwa kama miongoni mwa watu ambao watakuja kuongoza maridhiano nchini Tanzania. Mwanasiasa kutoka Malawi huyu.
Sasa Chakwera.
Niliona ile taarifa
Siasa kutoka Malawi.
ambako hii bwana ni hii si kwa mujibu tu wa namna gani vipi rais wa zamani wa Malawi Lazarus Chakwera yeye ameteuliwa na Jumuiya ya Madola. Ameteuliwa na Jumuiya ya Madola.
Ya madola.
Sawa bwana.
Commonwealth.
Kuwa mjumbe maalum nchini Tanzania ili kuongoza mazungumzo ya maridhiano.
Sasa hiyo kidiplomasia imekaaje kwanza? Tuanzie hapo. Kidiplomasia imekaaje?
Kidiplomasia.
Nataka kusema nini?
Unataka kusemaje?
Ipo hivi, kwenye diplomasia kuna watu wanaitwa wise man. Kune migogoro ya kimataifa. Wanaitwa nini wa?
Wise man.
Wise man wanakuwa ni viongozi ambao ni wanadiplomasia waandamizi au viongozi ambao wameongoza nchi. Kwa mfano, Tanzania ilichaguliwa kuwa ni mediator mwaka 2007 kuna mgogoro wa Kenya, machafuko ya Kenya kama unakumbuka. Akaenda Rais Mkapa. Sawa eh? Na akaenda Rais Kikwete. Sasa wale kuna rank ya diplomasia inaitwa wise man.
Okay.
Hawa wana sifa za kitofauti. Cha kwanza, wana mtandao mpana wa kidiplomasia kama vile ambavyo Rais Joao Lourenco ambaye alisaidia kuweka mediation kati ya Kinshasa na Kigali. Umeona? Kwa hiyo katika level ya national consensus, yani katika level ya majadiliano maridhiano ya kitaifa, huwa anakuja mtu ambaye ana hadhi hiyo kubwa.
Fulani.
Kwa hiyo hii diplomasia imekaa vizuri zaidi.
Okay. Hiyo imekaa kidiplomasia zaidi. Ah, sawa bwana.
Kwa hiyo hapo kwenye maridhiano, jana nimeona taarifa. Unajua juzi nimeona taarifa ya yule mchungaji Malisa wa aliyekuwaga na issue zake na CCM kipindi kile. Alitangaza kwamba ameunda kamati kwa ajili ya masuala ya maridhiano, chombo ambacho kitasimamia maridhiano. Mmoja kati aliyotajwa pale ni waziri wa zamani Dr. Harrison Mwakyembe. Sasa jana Mwakyembe anasema mimi sijawahi kuwasiliana na mtu yoyote kuhusu kuteuliwa popote. Ila ya taarifa kwenye kamati ya kuleta amani nchini. So amemteua mtu hajamwambia.
Kiboko.
Anasema hana taarifa na wala hajawahi kuwa na mawasiliano na mtu yoyote kuhusu chombo hicho na hajui kina lengo gani.
Hicho ambacho alosema, lakini alikuwa anasema hii hiyo ya
Mwakyembe. Malisa ndo anasema. Yeye amesema kuna chombo kimeundwa huko kwa ajili ya amani.
yule jamaa yule.
Si mchungaji anasema kimeundwa kwa ajili ya amani.
Mchungaji.
Malisa na wese.
Malisa ndo kasema.
Nimependa Malisa na
Ndio maana nimeuliza.
Kumbe Mwakyembe hajui.
No, mimi nimeuliza kwamba alisema nani?
mimi
Malisa ndo kasema.
Kumbe Malisa.
nimependa mjomba Malisa na wese.
Malisa ndo kasema.
Basi tumwachie yenyewe.
Mchungaji Malisa kutoka Kilimanjaro kule.
Sawa bwana, tuandikie mtazamo wako, lakini pia YouTube tuko live, tutakuja kusoma comments zako ambazo umetuandikia. Ziko comments nyingi sana, mjomba atakuja kupita nazo pia hapa. Kwani unasemaje mchungu?
Mjomba alivyo emphasize.